Mabadiliko yako very obvious, ndio maana nasema yani, ukiangalia ratiba ya ligi tunakwenda mzunguko wa pili. Uwanja ambao haujafanyiwa mabadiliko ya mechi ni uwanja wa Azam Complex, uwanja wa Manungu ya Mtibwa, uwanja wa Mwadui, uwanja wa Mabatini Mlandizi, uwanja wa JKT Mbweni. Unajua kwa nini viwanja hivyo havijafanyiwa mabadiliko? Ni kwa sababu vinamilikiwa na klabu zenyewe, kwamba uwanja huwezi ukaingia kwenye matumizi mengine kabla ya matumizi ya klabu ambayo ni kucheza mechi. Kwa hiyo ukiona mabadiliko ambayo tumeyafanyia huko ni kwamba yametokana na mechi katika uwanja mwingine ambao unasababisha mechi ya viwanja hivyo tuvisogeze, lakini hatujawahi kupokea barua kutoka kwa wamiliki wa viwanja hivyo kwamba vina shughuli nyingine tunalazimika kuhamisha mechi. Kwa hiyo maanake ni indicator kwamba kadri tunavyoendelea tuna timu 20. Timu 5 zina viwanja. Kwa hiyo maanake asilimia 75 ya timu zina viwanja. Yaani kadri tunavyoendelea tukipata timu nyingi zaidi zinamiliki viwanja, maanake mabadiliko nayo hayawezi kuwa mengi kama yanavyokuwa sasa hivi.